Kufuatilia TBC Aridhio, ikiwa leo ni redio maalum, na kuanzia saa 2 atakuwepo hapa Waziri Nape Nnauye akisoma Aridhio kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kwenda Dodoma, ni kusomea taarifa ambayo imetujia hivi sasa. Ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Waziri Kindamba Waziri kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Bwana Kindamba alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Anachukua nafasi ya mhandisi Marwa Mwita Rubirya ambaye amestaafu kwa umri. Amewateua Bwana Humphrey Harrison Polepole kuwa balozi wa Tanzania nchini Jamhuri ya Malawi na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977 ibara ya 62 kifungu cha pili G ikisomwa pamoja na ibara ya 71 1 A mabano A. Amewateua balozi na mkuu wa jeshi la polisi mstaafu Ernest Jumbe Mangu kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka bandari Tanzania TPA na Meja Jenerali John Julius Mbungo, mkurugenzi mstaafu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwa mwenyekiti ya bodi ya shirika la meli Tanzania MSCL. Vile vile rais amemteua Bwana Peter Rudolf Ulanga kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL na Bwana Nehemia Kyando Mchechu kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa NHC. Bwana Ulanga ni mkurugenzi mstaafu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF na Bwana Mchechu aliwahi kuwa kutumikia shirika la nyumba NHC huku nyuma kwa nafasi ya mkurugenzi mkuu, na anachukua nafasi ya Dr. Maulud Banyani ambaye atapangiwa kazi nyingine. Bwana Kindamba na balozi mteule Polepole wataapishwa tarehe 15 Machi 2022 saa 4 asubuhi viwanja vya Ikulu Chamwino ya Dodoma. Uteuzi huu unaanza mara moja. Taarifa hii imetoka katika kurugenzi ya mawasiliano Ikulu ya Rais. Na sasa tuelekee huko.